Dr. Peter Richard Kisenge ni daktari bingwa magonjwa ya moyo, lakini ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete itakuwepo hapa Arusha leo tarehe 24 mpaka tarehe 30 mwezi huu wa 6 2024, tukishirikiana na kambi maalumu ambayo imewekwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo ni kambi maalumu ya madaktari bingwa ambao wamefika hapa mkoani Arusha kwa ajili ya upimaji lakini kutoa tiba. Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete tutakuwa tunawachunguza wagonjwa wenye matatizo ya magonjwa ya moyo, na tumekuja na vifaa maalum ambapo kama unavyofahamu taasisi ya moyo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewekeza kwa kiasi kubwa kwenye swala la rasilimali watu, lakini vile vile na vifaa tiba. Tumekuja na mitambo maalum ambayo itakuwa inachunguza watu wenye matatizo ya moyo, lakini vile vile vifaa maalum kuchunguza umeme wa moyo, na tukiwakuta wagonjwa wakiwa na matatizo haya tutawapa matibabu ambayo matibabu haya yatatolewa bure, mtu hatahitaji kulipia kitu chochote. Lakini wale watakaokutwa na matatizo ambayo ni makubwa zaidi yanayohitaji kupata rufaa, basi tutawapa rufaa na watakwenda kwenye taasisi yetu kwa ajili ya kupata haya matibabu. Taasisi yetu huwa hutoa matibabu ya njia ya tundu dogo bila kupasua kifua, lakini vile vile tunafanya upasuaji mkubwa wa moyo hasa kwa watoto na watu wazima. Tunabadilisha valvu, vile vile tunaweka betri za chini na betri za juu kwa watu wenye matatizo ya moyo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Arusha na pembezoni wajitokeze kwa wingi, watumie fursa hii ambayo matibabu utatolewa bure ili tuweze kuwachunguza na kuwapa matibabu, lakini vile vile tutatoa elimu ya bure kabisa ya jinsi ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza hususan magonjwa ya moyo. Asante.
Mimi ndo Dr. Charles Rashid Mkombachepa, ni mganga mkuu wa mkoa wa Arusha. Leo ni siku ya ufunguzi wa kliniki yetu na tunatoa huduma za afya kuanzia tarehe 24 mpaka 30 katika uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Na kikweli tumejipanga kwa kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Arusha. Huduma hizi zinatolewa bila malipo, manake ni bure. Hii ni fursa ya siku 7. Na hii fursa hii ilikuwa ni wazo mahususi la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, alitupa sisi wataalamu tukaamua tulichukue sasa tuweze kulifanyia kazi, na sasa hivi limeshaiva kwa ajili ya kuanza kutoa huduma. Kwa wananchi, natoa wito wote ambao mnatakiwa mpatiwe matibabu, aidha matibabu ya kisaikolojia, aidha matibabu ya kimwili, mwenye changamoto zozote, tumejipanga, tuna madaktari wote kwa ajili ya kutibu wananchi wa mkoa wa Arusha, hasa katika kliniki hii ya siku 7 hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo natoa wito wananchi, njooni. Tuna takribani watumishi wa afya zaidi ya 400 kwa ajili ya kutoa hizo huduma. Kwa hiyo tumejipanga kikamilifu. Tuna madaktari bingwa takribani kama 24 na mabingwa wabobezi kama madaktari 4, yani wabingwa kawa bingwa afu kaenda kusomea ubingwa mwingine. Kwa hiyo ni daktari bingwa mbobezi. Wananchi sasa hivi sio wananchi tu, kwa ujumla magonjwa yameenda kibadilika. Zamani tulikuwa tunasumbuliwa sana na magonjwa ya kuambukiza, malaria, magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya pneumonia, TB na magonjwa mengine, UTI na kadhalika, na typhoid. Lakini sasa hivi magonjwa yamebadilika, magonjwa yasiyo ya kuambukiza ndio yanaanza kuwa mengi kutokana na mabadiliko ya maisha ya binadamu. Watu hawafanyi mazoezi, watu hawazingatii milo bora na kadhalika. Magonjwa ya pressure, magonjwa ya kisukari, magonjwa vidonda vya tumbo, magonjwa ya kisaikolojia, stress na kadhalika. Kwa hiyo sisi tumejipanga kikamilifu, aina zote ya mgonjwa akija hapa uwanjani tunamhudumia, na sio kumhudumia tu, na kumpatia na dawa kabisa.